Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii usisahau kusubscribe na kuacha ujumbe mfupi wa maandishi. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari niliyoweza kukuandalia hivi leo ni kuhusiana na matamko ambayo aliweza kuyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo aliweza kutamka mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba wabunge hao wameweza kusahau majukumu yao ya kibunge katika maeneo yao. Lakini pia aliweza kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba aweze kumsaidia shilingi bilioni 1.5 ili aweze kujenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Basi ndugu mtazamaji wangu, maneno hayo aliyoweza kuyasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yamethibitishwa na meya wa jiji la Dar es Salaam kwamba ni uongo, baada ya yeye kuandika kwamba Mheshimiwa Rais JPM jana ameweza kumsikia kwamba Makonda ameweza kusema kwamba atatupatia watu wa Ubungo pesa za kiasi cha shilingi bilioni 1.5 za ujenzi wa hospitali ya wilaya baada ya yeye binafsi kuombwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Basi Mheshimiwa Meya aliweza kumkumbusha Mheshimiwa Rais kwamba anamkumbuka yeye mwenyewe na wasaidizi wake wote kuwa mwaka huu wa 2019 mwezi wa pili tarehe 28 Baraza la Manispaa ya Ubungo lilipitisha kiasi cha Tanzania shillings bilioni 84 kuwa bajeti yake ya mwaka 2019 2020. Katika bajeti hiyo manispaa walitenga kiasi cha milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo, na tukaiomba serikali kupitia ruzuku za miradi ya maendeleo mnazotushushia mtuletee kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ambazo ziliweza kuombwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Basi mwezi wa 7 2019 bunge lilipitisha tena bajeti ya TAMISEMI ikiwemo maombi ya pesa zote mbili, ile ya wilaya na zile za mapato ya halmashauri ya Ubungo. Basi mwezi wa 7 hiyo hiyo wakati wanafunga mkutano wa mwisho wa mwaka 2018 2019 katika baraza la madiwani, nikakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kuu kutushushia kiasi cha bilioni 3 pesa za ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Ukasema kwamba bilioni 1 ya ujenzi wa kituo cha afya Kimara Mwisho na hizo bilioni 1.5 za ujenzi wa hospitali ya wilaya. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Meya wa Ubungo. Akasema kwamba ila kosa lake mkuu wa mkoa ni lile lile ulilolisema wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha mabomba. Ulisema anajishughulisha na mambo yasiyo ya msingi na ajui miradi yoyote katika mkoa wake. Kwamba leo wao wanaona kwamba kakuomba tena kitu kile kile ulichokuwa tayari umeshakifanyia kazi na kukipatia ufumbuzi. Akiendelea hivyo kuna siku atakuomba pesa za ujenzi wa flyover ya Ubungo. Asijue kuwa mradi huo upo 50%. Basi haya ni maneno ya meya ambayo aliweza kuyasema kwa hisia kabisa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu kutoa kauli za uongo mara nyingi nyingi ambapo anakuwa amesimama mbele ya Mheshimiwa Rais. Akasema kwamba mwisho akahitimisha kwamba wao kama viongozi wa upinzani mwanzo walikuwa wanashiriki vizuri mikutano ya Mheshimiwa Rais wakiamini ni kwa maslahi ya taifa. Ila kwa sasa amesema hawezi kuja tena katika mikutano ya Mheshimiwa Rais ambayo wanajua mkuu wa mkoa atakuwa anashiriki. Kwa hivyo basi Mheshimiwa Meya atahudhuria vikao mikutano yote ya Mheshimiwa Rais ambayo mkuu wa mkoa hatakuwepo, na kama atakuwepo basi yeye hataweza kuhudhuria kwa sababu amekuwa akitumia mikutano ya Mheshimiwa Rais kuwadhalilisha viongozi wenzie mbele ya Mheshimiwa Rais. Na wewe tunasikitika hujawahi kukemea hata mara moja. Kiasi tunafikiria wakati mwingine Mheshimiwa Makonda anatumwa kufanya hivyo au viongozi wetu mnamfurahia anavyofanya udhalilishaji huo kwa viongozi wenzie. Na sisi hatuhitaji hatuji kuepusha shari mkuu Akahitimisha kwamba yeye ni Boniface Jacob, mstahiki meya wa jimbo la Ubungo.